Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa RJ Hope TV, tunarudi tena katika Bible Challenging Question, na katika siku ya leo Sabato ya pekee tumebarikiwa na masomo tofauti tofauti ambayo yametubariki sana kutoka kwa Mchungaji Mbaga. Na kwa siku ya leo moja kwa moja na kutana na kaka hapa ambaye atatuambia anaitwa nani na atatueleza kwa ufupi amebarikiwa na kipi katika Sabato hii ya leo.
Naam, kwa jina naitwa Gelvas Hassan na kikweli katika Sabato ya leo nimebarikiwa sana kutokana na masomo mbalimbali ambayo yametolewa na wachungaji mbalimbali, lakini pia somo ambalo limenibariki zaidi ni somo la Pastor David Mbaga ambalo lilikuwa na kichwa kizuri sana, lilikuwa likisema, je, upo tayari? Upo tayari kubeba? Kiuhalisia ni somo ambalo limenibariki sana na mambo mengi ambayo yamefanyika katika siku ya leo.
Amina, Mungu akubariki sana na natumaini kwa namna pekee umebarikiwa na somo hilo.
Sana, nimebarikiwa sana.
Mungu akubariki. Naweza nikakuuliza swali moja kutoka katika somo hili la leo?
Naam.
Unaweza kutuambia fungu kuu lilikuwa linatoka katika kitabu gani?
Naam, fungu kuu lilikuwa linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 31 mpaka mstari wa 33 ndipo ambapo lilijengeka hapo.
Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, nimekutana na dada akiwa ni smart kabisa na kwa namna ya pekee ana ile kara nzuri ambayo kwa wale Wasukuma ni rangi ya dimu na wanaipenda sana. Mungu akubariki sana dada.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lecho.
Rachel. Ninaweza nikakuuliza swali moja, ni zuri na ni rahisi sana kwako.
Sawa.
Naomba unitajie vijana ambao unawatambua na wanakubariki kutoka ndani ya Biblia.
Danieli.
Kwa nini Daniel?
Napenda Danieli zile alivyo.
Na shemeji yetu anaitwa nani? Mungu akubariki sana. Ni namna hiyo tunazidi kusonga na RJ Hope TV. Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, nimekutana na kaka makini na kwa namna pekee ataenda kujibu swali lake hili zuri makini. Habari kaka?
Salama kabisa.
Ninatumaini ya kwamba unaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu.
Amina. Ninaomba tu nikuulize swali na baada ya kujibu hili swali utajitambulisha unaitwa nani.
Aya, haina shida.
Na unaweza ukanitajia nabii ambaye baada ya kufa kwake mifupa yake ilivyogusana na maiti ikapata uzima.
Huyo nabii alikuwa ni nabii Elisha. Baada ya kuwa ameugua kwa kipindi kirefu na mfalme Yoram akaenda pale akapata unabii wa kutupa mishale katika dirisha kuonesha kwamba ni kwa namna gani ataweza kuwashinda watu wa wale wa Shami. Ndio baada ya hapo alienda sasa akawa amekufa kwa sababu tena alikufa kwa sababu ya ugonjwa.
Amina. Mungu akubariki sana. Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Anaitwa Jumanne Robert.
Amina. Mungu akubariki sana. Okay, mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, tunasonga na Bible Challenging Question, na kwa wakati huu nimekutana na kaka hapa akiwa smart na anapendeza zaidi. Atatuambia anaitwa nani na moja kwa moja nitaenda kumuuliza swali lake.
Naitwa Paulo Likunda kutoka kitivo cha Humanitia.
Amina, Mungu akubariki sana. Ninaweza nikakuuliza swali?
Unaweza kuuliza kwa huru.
Amina. Kati ya vitu ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato wanazingatia ni namna ya kutengeneza muziki wao au ni namna ya uimbaji, na kwa namna pekee katika makanisa ambayo yana utaratibu wa kuimba hayana uchezaji ni Waadventista wa Sabato. Je, unaweza kutupatia fungu moja ambalo linatoka ndani ya Biblia likionyesha makatazo ya kucheza kanisani?
Kwa kweli mpaka nikarejea kwenye Biblia, naweza nikatafuta kwenye Biblia yangu, ila kwa muda sasa hivi ndio unaweza usitoshe, kwa hiyo nitakupatia kwa siku nyingine.
Amina, Mungu akubariki sana. Lakini tu kukumbusha kwa muda huu mfupi nikwambie tu ukasome ile Amosi 6 mstari wa 4, nalo linasema ninyi mnaoimba nyimbo, mstari wa 5 anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi na kujifanyizia sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda kwa namna nyingi kama vile Daudi. Hili ni moja ya fungu ambalo linakataza namna ya kucheza, wengine wakiwa wanatetea. Okay, mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, tunaendelea kubarikiwa na vipindi vizuri ambavyo vimekwisha kupita, na hiyo ilikuwa ni The Bible Challenging Question kutoka RJ Hope TV. Nikwambie tu endelea kubarikiwa na vipindi hivi vizuri ambavyo vinapatikana kutoka RJ Hope TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wengi wazidi kubarikiwa zaidi na nyimbo na mafundisho mbalimbali yanayopatikana kutoka katika channel hii.